Karibu sana. Simchomei. Lazima huwa anafanya kazi sana kwa ukaribu. Kwa hivyo karibu Mheshimiwa Issa.
Asante sana Mheshimiwa Faki, party leader wetu, deputy party leader, SG wetu, minority leader wetu, waheshimiwa wabunge, speaker, ma MCA mlio hapa na wanachama wa ODM. ODM! ODM! Mimi sina mengi ya kusema party leader, kwa sababu siku ya leo ni siku ya furaha kwetu sisi wanachama wa ODM kujumuika kukuona kwamba leo umekuja rasmi ili tukujue kwamba chama kina mwenyewe pia. Waswahili husema simba akifa lakini mwana simba ni simba. Kwa hivyo baba wewe ni simba bado pale pale. Pia nashukuru kwamba leo ulipata fursa kuongea na viongozi wangu wa Kwale, chairman walikuja kukuona. Kwa hivyo mimi sina mengi ya kuzungumza isipokuwa tu ni kuwaomba wanachama kwamba tuweze kumuunga party leader wetu kwa ukarimu kama vile alivyokuwa baba. Tusiyumbe yumbe, ule mwelekeo atakayotupatia kama party leader ni sisi tuende nayo. Kama alivyosema pia SG wetu, tumuunge mkono SG wetu pia, kwa sababu huyu SG ametoka mbali sana na hichi chama na pamoja na baba pamoja mbali sana. Kwa hivyo bwana SG, sisi kwa niaba ya watu wa Kwale, party leader, natoa shukurani kwamba sisi kama wa Kwale tunakuunga mkono wewe, usiwe wasiwasi party leader. We'll work with you. Whatever you'll guide us, you'll tell us how to go about the party. Mimi nachukua jukumu kama vile senator wa Kwale, kwa sababu kule Kwale tuko na viongozi wawili tu katika ngazi za juu. Senator ni mimi Issa Boy na women rep ambaye kidogo leo amepata udhuru, ameenda safari kidogo. Sisi wawili pekee tuna pale. Zamani Kwale ilikuwa kuanzia governor mpaka chini kwa ni ODM. Na tutahakikisha hii 2027 Mungu akipenda tutarudisha msimamo wetu wa chama vile. Maana baba ameenda, lakini huko alipo tutafanya juu chini tuhakikishe kwamba chama kimechukua viti vingi sana katika nchi yetu uchaguzi utakaokuja. Kwa haya machache baba, nakushukuru sana na kuombea Mungu tutakuwa na wewe na tutazidi kuendelea na wewe. Asanteni sana wananchi, wabariki. Shukrani.
Asante Mheshimiwa Issa, lakini leo kusema nseme nsiseme? Na mimi pia niseme mawili matatu kabla ya kumpisha kiongozi wangu wa wachache katika bunge la Senate.